الفطر وزكاة المال. جعل الجنة للقادمين عليه بصالح الأعمال، وجعل النار لأهل الزيغ والفساد والضلال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بالخير والإحسان. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد ولد عدنان، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. يقول مولى سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika siku tukufu katika mwezi wa Shawwal, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwetu sisi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni hadia, ikiwa ni zawadi kwetu kwa ajili ya kufurahi na kushereheka baada tu ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoileta Ramadhani kwetu ilikuwa ina malengo maalum. Amesema ameileta Ramadhani kwetu lengo tupate kuwa ni wacha Mungu. Ndiyo lengo la Ramadhani. Ramadhani imetuondoka, imekuja Ramadhani na imeondoka Ramadhani, ile hali ya kwamba watu tupo katika sampuli nne. Sisi Waislamu ambao tumejiwa na Ramadhani na Ramadhani imekwisha ondoka, tupo katika siku ya Idi, tupo katika sampuli nne. Sampuli ya kwanza, yule ambaye imemdiriki Ramadhani akiwa yupo katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ameingia katika Ramadhani akiendelea katika hali hiyo ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Ramadhani imeondoka, atabaki katika hali hiyo mpaka yaatiyahul yaqini, itakapomjia umauti. Hii ndiyo aina ya kwanza ya watu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika watu wa aina hii. Hijr, aya nambari ya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimweleza Mtume Muhammad, akimpa amri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini amri hile inatuenea sisi. Allah anasema kumwambia Mtume, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka ukujie umauti. Kwa hiyo kikomo cha Muislamu kufanya ibada sio kumalizika kwa Ramadhani, bali kikomo cha Muislamu kufanya ibada ni mpaka pale ambapo utakapomjia umauti, ndiyo mtu anatakiwa hapo asimame na ibadati, ndiyo kikomo cha kufanya ibada. Kwa hiyo chonde chonde, watukufu wa Islamu, tuishi katika malengo ya Ramadhani, tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale ambapo utakapofika umauti, ili hizi Ramadhani ziwe zinatunufaisha kila pale ambapo zitakapokuja. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walitukmilu al-'idda walitukabbiru Allaha 'ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa ba'd. Usikum wa nafsi maratan ukhra bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia tena kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea katika kuhimizana kubakia katika malengo ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Sura An-Nahl aya 92, Allah anapiga mfano, kuwapigia mfano watu ambao waliingia ahadi na Mwenyezi Mungu ya kufanya taa na ya kufanya majambo ya kheri, kama vile sisi ambao tumeingia katika ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani kuja kuyafanya majambo ya kheri, lakini wale Mwenyezi Mungu anasema baadaye wakaenda kinyume na zile ahadi ambazo walizoahidi. Kama vile ambavyo ikitokea sisi katika mmoja wetu akaacha taa na akaingia katika maasi kwa sababu tu ya Ramadhani kumalizika, atakuwa amekwenda kinyume na ahadi ambayo ameiahidi. Na mfano huu Mwenyezi Mungu anaupiga utakuwa unamhusu. Mwenyezi Mungu anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mwenyezi Mungu anasema akipiga mfano kwamba musiwe kama mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, amekifumua kile kifumwa chake, min ba'di quwwatin ankathan, baada ya nguvu ambayo ameitumia katika kukiweka madhubuti kile kifumwa, akakifumua ufumuaji hasa. Tunaelezwa kwamba pale Makka alikuwepo mwanamama mmoja. Mwanamama huyu alikuwa kidogo hayupo sawa sawa katika akili zake, alikuwa ni ana akili sawa sawa. Mwanamama huyu ilikuwa sifa yake anatumia muda wake wa mchana kutwa anafuma kifumwa chake kama vile mkeka, kama vile jamvi. Mchana kutwa anautumia muda wake katika hali hiyo, lakini ikifika jioni anafumua kile kifumwa chake ambacho amepoteza muda wa mchana kutwa kukifuma. Watu wakamuona kwamba huyu ana akili sawa sawa, ni mpumbavu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano huu kwa wale wote ambao wanaovunja ahadi ambazo wameingia na Mwenyezi Mungu katika kumtii. Sasa usijiingize katika mfano huu mbaya ambao si mzuri, kuonekana kwamba mtu ni hamqa, kuwa ni mtu mpumbavu kwa sababu tu ya kuacha taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika maasi. Uislamu umetuelekeza namna gani ya kufurahi katika siku ya leo. Tusifurahi kwa kumfurahisha sheitani, bali tufurahi kwa kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya Ramadhani sheitani alifungwa na leo rasmi amefunguliwa. Sasa isiwe katika wale watu ambao watakaopitiwa na sheitani na kuharibiwa funga zao za mwezi mzima, na wewe ukawemo. Muombe sana Mwenyezi Mungu huku ukitumia jitihada zako na kuipinda nafsi yako ili uepukane na mambo hayo, kwa sababu yeyote ambaye atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku tukufu mfano wa siku ya leo, mfano wake anamwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Inawezekana vipi mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisimamo siku ambayo ndio ya malipo, alafu ukawa unafanya maasi? Basi yule ambaye ameazimia kufanya maasi ya siku ya leo, maana yake kana kwamba anafanya maasi ya siku ya Kiyama, siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, tushereheke siku ya sikukuu kwa sherehe ambazo zenye kukubalika kiuislamu. Tufurahi na familia zetu, tutembelee ndugu zetu, tuwatembelee wagonjwa, tuwafurahishe watoto wetu na watoto wa ndugu zetu, ili wote tuingie katika furaha iliyokuwa ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusimamie na azikubali funga zetu na atujalie sote tuwe tumepata malengo ya Ramadhani na tuishi katika hali ya kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale ambapo mauti utakapotuchukua. Ala wasallu ala imamil muttaqin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma an sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin, nakis a'da'aka wa a'da'a ad-din. Rabbana ighfir lana, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna na'udhu bika minan nar wa min 'amali ahli an-nar bifadlika ya aziz ya ghaffar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kullu amin wa antum bi khair. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal.